Yetu ya tatu, na hii tutorial tutaendelea na variable, namna gani ya kuendelea kuzitumia variable kwa namna mbalimbali. Tutorial iliyopita ya pili nilielekeza namna ya kudeclare variable. Nadhani tulipoishia hapa ndio jinsi tulipoishia mwanzoni, na nilisema hizi variable vile zinatumika kumprompt user au kumask user aingize data fulani. Na nilisema kadri unavyoendelea kwenye tutorial za mbele, nikasema utaenda utaona namna gani tuna declare the variable na kumprompt user aingize. Sasa naomba tuendelee sasa hapa tuone leo sasa namna gani unaweza kuprompt hadi user aingize hizi variable. Nimefuta hiyo, tunaanza upya. Sasa tuchukulie sasa mimi hapa na create variable, sawa, nikasema nikaita variable integer a, nikaita tena integer b, sawa, alafu nikaita tena integer c, nikaterminate, sawa. Maana zote hizo ni variable zangu. Sasa nataka sasa nifanye kitu kimoja sasa. Sasa nataka ni prompt user kwanza aingize hizo variable, sawa. Akishaingiza hizo variable tena, alafu niende tena mbeleni kule nianze kuzimultiply hizo variable, sawa. Kwa kifupi nitakupa intro tu nyepesi ambayo utaielewa kwa uzuri. Kwa hapa tumedeclare variable ambazo ni a, b na c. Ndio mshanielewa hivi. Sasa twende sasa. Usisahau sasa, kumbuka hizi variable ndio zetu za prompt user, lakini kumbuka sana, tuchukulie labda tunataka tutafute sum. Kwa itabidi declare sum kwa mfano, sawa. After to declare basi twende tutafute division, labda division, sawa. Alafu tu declare kitu kinachoitwa product, sawa, makile product ya kuzidisha, sawa. Kwa hiyo tusha declare variable zetu hapa. Kwa hata ile ambayo inaita result ile nayo lazima udeclare. Bila kudeclare program itakukatalia, lazima udeclare, sawa. Sasa tuendelee tena. Kwa kama unavyoona hapo nimedeclare variable zangu zote, maana nimedeclare variable a, b na c. Alafu hizi variable a, b na c nitazitumia kwa kutafuta sum, division na product. Kwa hizo zinazotafutia hizi sum na nazo inabidi udeclare. Usipo declare utaona vitu vinakataa. Kwa lazima udeclare before. Sasa tuende sasa tumprompt user sasa aingize value ya a, b na c. Sawa? Sasa ili mprompt user aingize, syntax ya kumask user aingize kuna kitu kinaitwa cin. Cin. Sasa kabla ya cin unachukua utaandika cout. Maana cout ili aingize ni lazima uweke pale, maana kwenye screen umwandikie jina kwamba imwambie ingiza kitu fulani. Kwa mfano hapo nitaingiza enter first, kwa utamwandikia hapo enter first number. Kisha enter first number, kama kale nilisema utaweka termination ili kwamba ije kwenye next line. Kwa utaweka hapa slash backslash, utaweka n. Mwisho wa siku usisahau kuterminate statement. Kwa ukishamwambia enter first number, utachokifanya hapo sasa, ili aweze kuingiza hiyo namba, utaandika kitu kinaitwa cin. Baada ya cin utaweka kitu kama hiko. Kumbuka imetofautiana kwenye cin utaweka station operator lakini ambayo inaangalia mbele. Baada hapo utasema a. Utaterminate. Labda twende tena, utaambia tena cout, utasema enter second number backslash n. Nimesema backslash natumia kwenda hii ni kwenye next line. Usipeka backslash n, yani maana yake yenyewe itakuwa inaonyesha kwenye mstari mmoja. Baada hapo tutasema cin, tutasema b. Usisahau kuterminate. Tutakwenda third number cout, tutasema enter third number. Baada hapo utaterminate kama kawaida, utaandika cin, tutasema c. Kwa hapo tushamwask user. Sasa baada ya kuask user unasemaje? Maana kumbe hapo sasa umemwask user ikaingizwa, sawa. Kwa for first number alivyoingiza ile number ikuwa assigned to a, kwa maana tayari hapo a itakuwa imebeba value ya hiyo namba ambayo user ameingiza. Hivyo hivyo kwenye b, maana tayari b hapo itakuwa imebeba value ikifika hatua hii. Na hapo akiingiza kwenye c, maana tayari hizo a, b na c itakuwa zimebeba value fulani.
Sababu ya kubeba hiyo value fulani, sasa unakwenda sasa wewe unakwenda kuzifanyia operation fulani. Kwa mfano, labda nije hapa niseme sum, sawa? Sum ni sawa sawa na a plus b plus c. Kumbuka hapa nimeweka sum pekee yake, maana tayari ku sum nisha declare integer. Kwa hapa inakumbuka kwamba sum tayari ilikuwa declared. Kwa hiyo ukiandika sema, ukisema uandike int mara mbili itakwambia, itakuletea error fulani, itakwambia kwamba tayari usha declare mwanzoni. Haya. Baada hapo utasema labda product utasema sawa sawa labda na a times. Sasa kwenye kompyuta mwenyewe kwenye two times utaweka alama ya star times b times c. Baada hapo uta terminate. Alafu division hapa tuchukulie labda a, tuseme hiyo division tuseme ni a divide by b. Hii divide tutumie ile backslash. Baada ya sasa ushaweka hivyo. Kinachofuata hapo mwisho sasa, kumbuka ushaweka zile hizi na operation sasa. Maana hapo umescan ukaja hapo ukafanya operation. Baada ya hapo sasa kinachofuata ni c out, maana utoe ile result yako. Kwa utasema c out, utasema hapa sum. Utakuja hapa c out, utasema hapa labda ni nini? Division. Alafu utaterminate, utasema c out, utasema hapa ni product. Utaterminate. Kwa hiyo utaona hapo tayari umeshaweka product. Sasa tu compile hii program alafu tu run tuone inakuwaje. Tunafanya compilation hapa. Imekuletea majibu, utakwambia hapa error 0, warning 0, output file mkawe. Kwa hiyo haya mengine ukishaona tu error 0 maana tayari program yako ipo clear. Unaweza uka close hichi kitu hapa. Sawa? Kumbe program yako ipo clear. Nimesema return type kwenye tutorial kwanza nilielezea kwamba hii tunatumia kucheck kama program yako ipo correct. Ukiona inaleta namba tofauti na 0 maana itakuwa not correct. Vile vile matumizi mengi hii return. Kwa hiyo sasa tu run program yetu sasa. Sasa ukirun program yako sasa itakuja hivyo, utaona itakwambia hapa, utarudi hapo, unaona hapa niliposema hapa enter the first number, itakuja hapa enter the first number, alafu C ni A, maana pata ile first number, maana hii sasa naingiza value ya A. Kwa mfano niseme A niite 50. Sawa? Nikipiga enter itakwambia enter second number, maana itaingiza value ya B, labda nitaita 20. Nikipiga enter itasema ingiza third number. Sawa? Labda nitaita 10. Sawa? Nikipiga enter maana ishamaliza. Kwa hiyo itaanza kuleta yale majibu kwamba imeleta jibu la kwanza, ikaleta sum, maana sum hapa kuna kosa, kuna vitu hapa viko sawa. Ah, sawa. Kuna kitu ambacho nimekosea. Kwa nini? Hapo utaona kuna nini nimeleta. Haya majibu yameunganika hapa ukichunguza. Utaunganika. Kwa mfano ukija hapo ukisema sum tulisema ni a plus b plus c. A plus b plus c hizi ni 80. Utaona hii 80 ya kwanza hapa. Hamna. Kwa hapa kuna kitu ambacho nimekipanga kwamba sijafanyaje? Sija terminate hizi line kwamba iende kila sehemu iende kwenye line yake. Hebu naomba ni terminate hizi line kisha tuje tuone result. Kwa nadhani hapo majibu imeunganisha, ndio madhara ya kuto terminate kama tulivyo terminate huko kwamba imeunganisha haya majibu yote kwenye line moja. Sio kwamba tumekosea. Majibu yako sahihi ila tumeunganisha kwenye line moja. Hebu naomba nirekebishe program afu tuone inakuwaje. Haya. Nimesema namna ku terminate line ziko za aina nyingi. Unaweza kutumia insertion operator na endl. Ukiweka endl mark zitakuja kwenye kila moja kwa line yake. Kwa hiyo nimeongezea hichi kitu hapa ili kuterminate hizi line. Huku tumeterminate ikiwa ndani ya quotation kama unavyoona. Vile vile unaweza ukafanya kama nilivyofanya. Cha msingi tu insertion operator ukaandika end, manake inaposema end manake hii line iwe mwisho wake ishie hapo, ianze line nyingine. Ndio that jinsi inavyofanya kazi kwenye C++. Nikirun program yangu sasa tuone. Nilisema pia naingiza 50, nitaingiza 50 kama ni A, alafu B nikasema 20, alafu nitaingiza 10, nitainta. Utaona pia imeleta sasa. Tukianza majibu ya kwanza, sum ilikuwa ni A jumlisha B jumlisha C. Sum hii hapa 80. Umeona imeleta kama unavyoona hapa. Alafu ikaja akasema ilichofuata ni product. Hapa kuna nini hapa? Kilichofuata ni product, ambao product amesema ni 2. Je, tuone ni sawa kweli? Product akasema A plus times B times C.
A times B, A times B, A times B ilikuwa ni ngapi? Ukiona hapo utaona hapa kuna something wrong. Kwa nini imeleta mbili? Hebu tujirudi kwenye division. Division chukua A gawanya kwa B. A gawanya kwa B. A ilikuwa ni 50 gawanya kwa B ni 20. Hapa kuna kitu hakiko sawa kwenye hizi operation. Nadhani hebu niangalie tatizo liko wapi, afu nitawaambia kwa nini haijaleta majibu masawa, kwa sababu la kwanza 80 imeleta sawa kwenye jumlisha, lakini kwenye kuzidisha hapa kuna something wrong, imegoma. Hebu tuone afu niangalie tatizo liko wapi, nitawaelekeza. Lakini cha msingi hapa ilikuwa mada kamili ilikuwa ni kuzidisha. Mada kamili ilikuwa ni kuelewa namna gani ya kutumia hizi variable. Nadhani tukifika mambo ya operation huko tutaona vizuri jinsi gani kutafuta sum, product na kadhalika. Kwa hiyo nadhani tuishie hapa. Kwa sababu nikisema niendelee kufanya tunakuwa nafundisha masomo mawili kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo naomba unifuatie tutorial zinazofuata jinsi gani ya kutafuta sum, product na division. Asante sana. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Nimesema imeleta result tofauti, nadhani kutakuwa na makosa sehemu fulani fulani. Kwa hiyo nadhani utanifuatia kwenye tutorial ya operation in C++. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, share video zetu. Asante sana.